Shalom shalom, mtumishi wa Mungu. Asalamu alaikum kwa Waislamu. Ninayo habari njema kwa wapenda burudani. Peter Lubango kaachia new joint ambayo inakuja kufanya vizuri sana na ngoma inaitwa Nikomboe. By the way, ni gospel song lakini pia ni inspiration song na kaimba na wakongwe wa muziki wa Bongo Flava. Kuna maswali mawili matatu ambayo tutamuuliza hapo baadaye. Humo ndani tuko na Matonya, tupo na MB Dogg, tupo na Mr Blue, tuko na 20%, tupo na Belle 9. Oh, lakini kwanza cha kwanza watu wote wamefanya vizuri sana kwenye hii ngoma ya Nikomboe, lakini nimeona umempendelea sana 20% maana ndo msanii ambaye kafanya verse ndefu kuliko wenzake wote. Imekaaje?
Ilitakiwa iwe hivyo kwa sababu unajua tunapokuwa tunahitaji neno la Mungu lisambae zaidi kote, lazima kila mtu awe na maoni yake. Kwa hiyo tulivyopelekea wimbo aliusikiliza, akaupenda, akasema basi ngoja mimi nifanye jambo langu vile ambavyo Mwenyezi Mungu atanibariki. Kwa hiyo aliweka verse ndefu sana, verse yake ilikuwa ndefu kuliko hata alivyoimba, lakini mwisho wa siku tuliona kwamba tuipunguze kidogo ili kwamba iweze kumatch na wengine, japokuwa bado ilikuwa ni ndefu kuliko wengine.
Oh.
Lakini pia maneno mengi yalikuwa ni mazito kiasi kwamba ukikaa ukiyachunguza unaona kabisa maneno ni mazito.
Yeah. Yeah.
Sasa tulikuwa tuna budi ya kuacha verse iwe ndefu namna ile. Yes.
Okay. Na nasikia Ferooz naye pia ya kwake ilikuwa ni ndefu kidogo.
Feruzi pia, Feruzi ni mmoja kati ya watu ambao pia walifanya verse ndefu.
Yeah.
Kwa hiyo ilitubidi pia naye tuipunguze kutokana na uimbaji wake. Lakini pia mtu alipakana naye kwenye uimbaji, unajua baada ya Feruzi aliingia Mr. Blue. Kwa hiyo lazima kidogo mmoja kidogo verse yake iwe fupi kidogo ili iweze kumatch vizuri.
Oh.
Yeah.
By the way, ni wazo zuri na idea nzuri sana kuwakusanya wakongwe wa muziki wa Bongo Flava na kufanya nao kazi kama kina Chidi Benz. Haijakuia kwanza vigumu kuwakusanya watu wote wale na kuwa manage kufanya kazi?
Ugumu ulikuwepo, sio rahisi haswa kwenye wimbo wa gospel. Unajua kuwakusanya wote wote sio dini moja ujue. Wengi pale pia ni Waislamu na Wakristo, lakini sikwenda kwa njia za kidini zaidi, hapana, tunaenda katika njia ya kutangaza Mungu. Na naamini Mungu ni mmoja katika hilo. So kila mtu alipokea positive katika njia nzuri, na tukaona ni bora tuweze kufanya kitu kama hicho. Ugumu ulikuwepo of course, watu ni wakubwa, umeona mwenyewe. Kwa hiyo lazima kuwe kuna changamoto mbili tatu, lakini Mungu ni mwema, katuwezesha tuweza kufanya jambo kama hilo.
Yeah. Alright. Idea ya kufanya Nikomboe na kuwachukua wasanii wote hao wakongwe wa muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni idea ya kwako wewe mwenyewe au kuna mtu alikufuata akakwambia bwana, kwa nini usifanye na hawa watu?
Tufanye kitu fulani. Kitu cha kwanza ni remix ile.
Oh.
Nikomboe nilifanya peke yangu muda kidogo kama mwaka uliopita, na ilifanya vizuri kwa kiasi kikubwa, tukaona kwamba no, kwa nini tusifanye remix?
Okay. All right. Oh.
Na remix sikupenda kuweka watu wa gospel tu, hapana, kwa sababu idea ya wimbo ni Nikomboe, na mtu anayetakiwa kukombolewa ni mtu ambaye yupo dhambini.
Oh. Oh.
Umeona? Kwa hiyo kutokana na maandiko na mengine tunaona kwamba bwana wanaoshiriki hapa ni watu ambao wawe watu wa kawaida, sio hao ambao hatumaanishi kwamba kuna ambao ni watu wa Mungu wengine sio watu wa Mungu, hapana, lakini tulichukua jamii kwa ujumla.
Okay. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuomba Mungu amkomboe kutokana na matatizo yake na kila alicho anachopitia.
All right. Una kipi cha kuwaambia mashabiki wa Peter Lubango?
Wimbo umetoka tayari audio na ipo kwenye platform zote, Boomplay, Spotify, Amazon, wimbo upo.
No. No. No.
Lakini leo hii pia upo YouTube unapatikana. Kwa hiyo naomba waendelee kutusupport, waendelee kuangalia, comment kwa wingi, kushare pia na watu tofauti tofauti. Lakini pia wasisahau next week tunachia video pia ya Nikomboe. So, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
All right.
Yeah.
Kwa nini Nikomboe?
Kwa sababu ndo ombi kubwa ambalo kila mwanadamu anatakiwa aliombe.
No.
Ukiomba ukombolewe ni katika njia nyingi sana unahitaji kukombolewa.
No.
Masuala ya kipato lazima ukombolewe.
No.
Masuala ya mahusiano lazima ukombolewe.
Ukombolewe, okay.
Yaani kila kona lazima ukombolewe.
Asante sana.
Sana.
Ndugu Mtanzania, nikwambie tu kwamba Nikombolewe ni mmoja ya bonge la gospel song, inspiration song ambayo inapatikana digital platform zote. So pia kuanzia kesho Amri the Business mtaa kwa mtaa na timu yake, ngoma itapatikana mtaani. Kwa hiyo nikwambie tu rafiki unaniangalia, umwambie rafiki yako kwamba aende kwenye YouTube channel ya Peter Lubango akasubscribe, alike, pia share hiyo ngoma. Lakini pia ukienda pale Spotify, ukienda Boomplay, ukienda Amazon, ukienda iTunes, hiyo ngoma ya Nikomboe kutoka kwa Peter Lubango featuring wakongwe wa Bongo Flava Inapatikana. Baada ya kusema hayo, nisema asanteni sana, tuendelee kumshika mkono ndugu yetu Peter Lubango. Wezo.
Asanteni sana.